Katika video yetu ya tatu ambayo naenda kuendelea na somo la mawazo ambayo unataka kuyaondoa katika maisha yako kusudi uweze kupiga hatua au uweze kubadilisha maisha yako, ni wazo ambalo watu wanasema kwamba unahitaji tuwe na wazo kusudi uweze kubadilisha maisha yako. Na hii ni kauli ambayo watu wengi sana tumekuwa tukisikiliza kwa watu wengi sana, na inawezekana kuna wengine ambao wanazidi kutafuta mawazo bora ili mwisho wa siku waweze kubadilisha maisha yao, lakini wanashindwa kuweza kubadilisha maisha na kuweza kuwapeleka katika nafasi ambazo wanaona kwamba wanapaswa kuweza kufika. Lakini kauli hii inakuwa na vitu gani ambavyo watu wengi hawawezi kuvielewa? Na nikwambie kitu moja kwamba kuna watu wengi sana wenye mawazo mazuri. Kuna watu wengi sana ambao unakuta wana mawazo ambayo yanaweza kubadilisha maisha yao, lakini kuna vitu ambavyo wanavimisi katika mawazo waliokuwa nayo. Na kuwa na wazo haijitoshelezi wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kuwa na wazo haijitoshelezi wewe kufanikisha ndoto ulizokuwa nazo. Wazo tu halitoshelezi. Kuwa na wazo ni kitu kingine, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika katika wazo ulilokuwa nalo. Cha kwanza kabisa, ukiwa na wazo ni lazima uwe na watu sahihi. Ukiwa na wazo ni lazima uweze kuwa na fedha. Ukiwa na wazo ni lazima uwe na mazingira sahihi ya wazo ulilokuwa nalo. Sasa hebu jaribu kuweza kuangalia kwamba katika wazo ulilokuwa nalo hiyo vitu vitatu vinapatikana. Kwa sababu unaweza kuwa na wazo lakini hauna watu sahihi kuweza kusapoti wazo lako liweze kutimia. Au unakuta kwamba una muda wako unatumia na watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Unaweza kuwa na wazo lakini katika kulifanyia application wazo uliokuwa nalo, mazingira uliokuwa nayo sio sahihi. Umeona? Unaweza kuwa na wazo lakini usiweze kuwa na fedha ambayo inaweza kufanya ukaanza kupiga hata hatua moja kuweza kutimiza wazo uliokuwa nalo. Kwa watu wengi unakuta kwamba wana mawazo mazuri lakini mwisho wa siku wanakosa vitu vitatu. Wanashindwa kuwa na watu sahihi katika mawazo waliokuwa nayo, wanashindwa kuwa na mazingira sahihi, unaona, wanashindwa kuweza kuwa na kipato ambacho kitawasaidia kuweza kupiga hatua katika mawazo waliokuwa nayo. Kwa hiyo inatakiwa uzingatie vitu hivi vitatu ambavyo nimeweza kukuambia kwamba kuwa na wazo haijitoshelezi. Lazima vitu vitatu hivi ambavyo nimeweza kueleza uweze kuwa navyo ili mwisho wa siku uweze kunufaika na wazo uliokuwa nalo na uweze kupiga hatua katika maisha yako. Na imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza katika wazo hili la tatu ambalo unataka kuweza kuliondoa katika maisha yako. Au kama inawezekana na ulikuwa unatafuta wazo bora lakini haujui ni vitu gani ambavyo unataka kuweza kuvijumlisha katika wazo lako. Na imani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza na imani pia utakuwa mpya katika kufanyia kazi wazo uliokuwa nalo. Mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.